Jua unachofanya, ningekuwa shule kwa njia anayochapa.
We? Yaani we mtoto wewe. Kana nitia hasira mimi. Yaani natamani nikachukue nikatupe huko nipate hasara.
Uweza akili yako yote ipo kwangu.
Yaani nikakapata nikachukua
Niachie Pamela yangu.
Na mdomo.
Ngoja niweke.
Wewe ninavyokulavu, ninavyokupenda, nitamimi na milioni niachie tu. Na fight juu yako. Baba vina hatari, mbona vinanukia?
Ah, usije ukamaliza.
Wewe soko nyama hii.
John. John?
Lakini niulize, kwa uwezo wako, elimu yako, jina lako, wadhifa wako, unaweza kufanya hichi kitu kweli? Unafanya mapenzi na mtu nyumbani kwako, kitanda chako, lakini bado una msiba wa mwanao. Kibaya zaidi, bado hujazika Brown.
Oscar, mimi naanzaje kukuficha? Nashindwa kuelewa imekuwaje. Nashindwa hata kusingizia pombe, labda ilikuwa pombe sababu watu wengi wanasingizia pombe. Lakini siwezi kusema hata kama pombe. Mimi namwambia nini mjomba? Nafanyaje ndugu yangu?
Uende nyumbani, lakini hili jambo asijue mtu, tafadhali.
Mwalimu huyu unaenda wapi? Kila mtu anajua ulikuwa unakaa humu ndani. Ukatindinganya mambo, ukaona itoshi, ukanitoa na mwenye nyumba. Jama jama, kuna kani wewe mgonjwa au?
Yaani wewe ndo unachekesha kweli. Mwenye nyumba kobe bibi wewe, upo. Mimi unaniambia habari za watu, sijui watu walisema sijui nini nini. Mimi umeniona naogopa watu hapa. Mimi ndo nimekuja kwangu kwa mme wangu. Takataka wote kama wewe mnatakiwa mjikusanye wenyewe, mjitie kwenye dustbin, mtulie tu.
Asubutu we mgonjwa. Wewe kuna kitu kitakukuta we. Yaani fanya utoke utaibika. Ninavyokuambia, mimi ndo Mwalimu Ati, mjukuu wa binti Nande aliyekanilogea mbunge la kashinda.
Hilo jambo dadangu litakuwa kubwa. Vipi dadangu, mbona unalia na machozi yote hayo? Hayo umekutwa na nini? Welisa, mimi si ndo mdogo wako? Niambie umekutwa na nini kinachokufanya unatoa dimbwi lote hilo la machozi hapa?